Hai, dajahao, ni Master Mfaume. Kwanza kabisa nikukaribishe katika YouTube channel ya Master Mfaume. Kama bado hujasubscribe, ni wakati wako kufanya hivyo hivi sasa. Leo tutazungumzia matukio machache yanayopatikana katika ugomvi kati ya ndugu na adui yake, lakini pia kati yako wewe na adui yako. Tambua kwamba watu wawili wanapopigana, unapomkamata mmoja, unatoa nafasi kwa adui kushambulia yule ambaye amekamatwa. Tutajifunza ni namna gani unatakiwa uende kumwokoa ndugu yako, lakini pia wewe mwenyewe ujifunze ni namna gani unatakiwa unapokuja kuokolewa uwe makini na uzingatie kitu gani cha msingi. Endelea kuwa nami na moja kwa moja tukuonyeshe aina ya vitendo ambavyo huwa vinajitokeza na ambavyo tunaweza kuvizungumzia kwa siku ya leo. Huyu ni ndugu yangu ama ni mtu yoyote, mimi nipo napambana hapa pap pap pap, atanikamata ili aniondoe katika huu ugomvi. Sasa tuone ni madhara gani anaweza kutokea kwa kitendo ambacho yeye anaweza kukifanya. Okay, endelea hapa. Usiruhusu ili tukio likukute, na linapotokea limeshakukuta, basi lazima ujue ni namna gani ya kufanya ili ujinasue. Kumbuka mimi niko na adui yangu. Hiki kitendo kinamruhusu adui kuweza kunishambulia. Sasa ili uwe salama, lazima uhakikishe unaachana na ili tukio, unaendelea na mapambano mengine. Kosa namba moja, kuruhusu kushikwa. Kitaalamu kwamba mpaka unaposhikwa tayari umefeli katika somo la self defense. Kwa hiyo hatua inayofuata ni kuhakikisha unafanya action ili uwe salama. Tunarudia hapa. Hii kuna namna nyingi sana ya kutoka hapa. Mimi nimeitumia hii, ni nyepesi ambayo nayo unaweza ukaitumia. Unachokifanya kwanza kujishindia vizuri hapa. Kadri ambavyo atajaribu kunishika kwa nguvu zaidi, ndivyo atanirahisishia mimi kumrusha huko. Hii ni njia moja ambayo inahitaji nguvu kidogo. Tutaonyesha njia nyingine hapa. Ongeza nguvu zaidi. Unamwona huyu lazima aende. Pia twende. Kwa hiyo tayari tumekuonyesha njia tatu za kuweza kujiondoa katika tukio hili. Asante sana kwa time yako, nikushukuru kwa kufuatilia. Matumaini yangu kwamba itakuwa umejifunza kitu japo kidogo katika video hii. So unachotakiwa kufanya kuhakikisha unaendelea kuwa mfuatiliaji ili uweze kufaidika na hatua zinazofuata. Ni vyema ukaweza kuacha comment yako, lakini usisahau kushare klipu hii kwa marafiki, ndugu, jamaa na watu wengine ili nao wanufaike.